إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa idhini yake Allah tutaendelea na darasa yetu ya masala ya hajj, lakini tutaitazama moja kati ya nguzo tano za hajj au hija, kati ya nguzo nne za hija ambayo ni Arafa. Tumeona wakati tunaendelea na mazungumzo yetu tusiache kugusa baadhi ya vitu vya muhimu ambao vinahusu Arafa, kwani kumekuwa na mkanganyiko kidogo baadhi ya waumini wetu kutuuliza maswali mengi kuhusiana na Arafa na yale yanayofungamana na Arafa. Tutaangalia Arafa, kisha wasaa ukiruhusu tutagusia kidogo masala ya Adhah ambayo ni siku ya pili mara nyingi baada ya Arafa. Tuanze kuangalia kwanza Arafa ni nini. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, anasema Imam Qurtubi rahimahullah akielezea kilma au neno Arafa, akasema Arafa lughatan huwa al-ma'rifa wal-irfan wa huwa idraku shay'in bitafakkurin wa tadabburin atharihi wa yudadduhu al-inkar. Arafa, neno Arafa katika lugha ya Kiarabu ni maarifa, maana yake ni maarifa, kufahamu kitu au jambo. Wal-irfan, na kufahamu kwa mapana kwa jambo, nako ni kulijua jambo bitafakkurin wa tadabburi liatharihi, ni kulijua jambo kwa kulitafakari kwa kina na kutadabari ama kulifikiria athari yake, maana yake umuhimu, nafasi wa jambo lenyewe. Na kinyume chake ni wayudaduhu al-inkari, kinyume chake ni kukataa jambo. Hii ni katika medani ya lugha. Tumeona tupite hapo, tuanzie katika nukta hii, na tutaangalia tarehe, historia ya Arafa yenyewe. Waqala an-Naisaburi wal-Qurtubi, Imam al-Qurtubi na Naisaburi katika tafsiri zao wanazungumza wakitafsiri kauli ya Allah isemayo fa idha afadtum min arafatin fadhkuru Allaha 'inda al-mash'ari al-haram. Fa idha afadtum, mkishamiminika kutoka katika viwanja vya Arafa, na pia huitwa Arafat, yote maana moja. Fadhkuru Allaha, basi mkumbukeni na kumtaja Allah, inda al-mash'ari al-haram, katika maeneo matukufu ya haram. Tumeangalia Arafa katika lugha neno hili. Twende katika hiyo sehemu inayoitwa Arafa au siku ya Arafa. Kwa nini iliitwa hivyo? Kuna kauli karibuni tatu.
Kauli ya kwanza inatuambia Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, siku ya saba ya Hijja, usiku wake au kuamkia siku ya nane, tunasema usiku wa siku ya nane, yaumu tarwiya inaitwa yaumu tarwiya. Alioteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba inna Allaha ya'muruka bidhabhi ibnika, hakika Allah anakuamrisha umchinje mwanao. Siku ya nane usiku wake. Falamma asbaha, kulipokucha, tafika yurawi, akaanza kufikiria. Yurawi manake rawa, anafikiria na kutafakari. Je, njozi hii au ndoto hii amina shaitani au min Allah? Hii ndoto ya kwamba nimchinje mwanangu Ismail ya amri hii ni ndoto kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala au ni ndoto kutoka kwa Iblis shaitani alayhi laana? Ikaitwa siku hii yaumu tarwiya, siku ya kufikiria. Na ndivyo ilivyo ibada, takriban 99% za haji zinahusu sana yale yaliyomhusu Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hata mahujaji siku hiyo wanaita yaumu tarwiya, siku ya kufikiria, na kuna ibada zake tutakuziona katika milango yetu ya hija ya ibada mbalimbali. Akalala siku hiyo tena, siku ya nane. Maana yake sana ala siku ya nane, kwa maana anaingia usiku wa siku ya tisa. Akalala, ile ndoto ikamjilia tena, inna Allaha ya'muruka bidhabhi ibnika, kwa hakika Allah anakuamuru umchinje mwanao Ismaili alayhi salatu wassalam. Falamma asbaha, kulipo pambazuka siku ya tisa, fa'arifa anna hadhihi ar-ru'ya min 'indi Allahi azza wa jalla au min Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'arafa, akafahamu siku ya tisa ya haji, akafahamu kwamba ndoto hii ni ndoto iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasumia hadha al-yawm yawm Arafa, siku hii ikaitwa siku ya Arafa. Historia ya kwanza kunako jambo la Arafa. Tuende pamoja, maana kuna ikhtilafu pia, Arafa ni siku au ni eneo? Pia jambo hilo lipo ambalo linatatiza sana katika baadhi ya mafuhumu. Kauli ya kwanza ni hiyo. Kauli ya pili ambayo imezungumzwa pia na Imamu Tabari rahimahullah, anasema hina hubita Adam alayhi salatu wassalam wa Hawa alayhi salatu wassalam min aljanna ila dunya, pindi walipofanya makosa Adam alayhi salatu wassalam, waliambiwa wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi. Waliambiwa msikaribie mti huu, kuleni matunda yote, lakini kamwe matunda ya mti huu msiyakaribie. Watu wengine wanasema ni jambo, ni tendo la jimai. Hapana, ni tunda tu, ni falsafa za sisi walimwengu, lakini hakuna sehemu katika kitabu kinazungumza chochote kile katika vitabu vinavyoaminika vya kidini vinazungumza jambo hilo, bali ni tunda. Na Allah alikuwa anajaribu utii. Useme tunda ni la nini? Ni utii. Na ndio asili ya ibada zote ni utii. Utafanya ili liwache, utaliwacha. Walivyofanya kosa lile la kula lile tunda, wakateremshwa ardhini. Qulna ihbitu minha jamia, haya teremkeni nyote, wewe na mkewe, katika nini? Katika ardhi. Manake nyinyi na kizazi chenu pia mteremke katika ardhi. Lakini yasemekana, na ndivyo ilivyo, waliteremshwa maeneo tofauti tofauti, Adam sehemu yake na Hawa sehemu yake. Wakaanza kutafutana. Adam alayhi salatu wassalam anamtafuta bibia Hawa mkewe, na pia Hawa anamtafuta Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam. Faltaqa fi dhalika almakan fa'arafaha wa arafatha. Ghafla wakakutana katika bonde hilo la Arafa. Fa'arafaha, Nabiullahi Adam akamtambua nani? Mkewe Hawa. Wa arafatha, na Hawa akamtambua Nabiullahi Adam alayhi salam mumewe. Fasumia hadha alyawm wa hadhihi albuqa, ikaitwa siku hiyo iliyokutana na eneo hilo lilokutana bi'Arafa au Arafatin, likaitwa eneo hili ni eneo la nini? La Arafa au Arafat. Kauli ya pili katika jambo la nini? La Arafa. Lakini pia kauli ya tatu, ziko kauli nne. Kauli ya tatu, Jibril alayhi salatu wassalam kana yurihi almashahid, ay yuri Ibrahima almashahid fayaqul a'rafta a'rafta, fayaqulu Ibrahim araftu araftu. Kauli ya pili, Jibril alayhi salatu wassalam, mwalimu wa malaika, alikuwa na Ibrahim anamuonesha mashahida, maeneo ya kutekeleza ibada mbalimbali katika hilo bonde la Arafa, vilima Arafa. Akimwambia a'arafta, je umefahamu? A'arafta, je umefahamu? Fayaqulu Ibrahim alayhi salatu wassalam araftu araftu. Ibrahim anaitikia nimefahamu, nimefahamu, nimepajua, nimepajua. Fasumia hadha bi Arafa. Kauli ya tatu hiyo. Kauli ya nne, summiya bi Arafa lianna an-nasa yataarafuna fima bainahum fi yaumi Arafa. Pia iliitwa Arafa kwa sababu watu hufahamiana baina yao katika bonde hilo la Arafa. Mahajij Baitillahi al-Haram, wale wanaokwenda kutekeleza ibada ya Allah ya hija, wakifika katika viunga vya Arafa, ni eneo kubwa mno, na watu pale huwa wana kazi mbalimbali, kusoma Qur'ani, kufanya dhikri, kuomba dua, kutulizana, kutafakari, kusalimiana, kujuliana hali. Ikaitwa pia Arafa sababu watu hufahamiana baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Hizo ni kauli nne zinazozungumza juu ya jambo la Arafa. Ndugu zanguni, kuna semwa sasa Arafa ni pahala au Arafa ni siku. Jawabu ni kwamba hakuna Arafa, hakuna siku ya Arafa bila sehemu ya Arafa, wala hakuna sehemu ya Arafa bila siku ya Arafa. Haya mambo hayaachani, yote yako pamoja. Hakuna explanation nyingine ya kutafsiri hapo, hakuna. Na utajua hilo kwa mfano ufuatao. Hata hadithi zokuja zinasema siyamu yaumu Arafa, kufunga siku ya Arafa kunasamehewa madhambi ya miaka miwili. Ikatajwa siku ya Arafa, siku ya Arafa, sio kufunga pahala pa Arafa. Na laiti ingekuwa ni kufunga pahala pa Arafa, basi waliokuwa nje ya mji wa Maka wangekuwa wanafunga nini? Kama Arafa ni maeneo tu yale ya Arafa, manake haya hayachangamani. Uhusiano walioko Arafa na walioko nje ya Arafa ni nini? Uhusiano ni katika funga na ibada. Mahujaji walio katika viwanja vya Arafa siku ya 9 ya Arafa, siku ya 9 ya mwezi Dhulhijja, ni haramu kwa wao kufunga. Angalia, ni haramu kwa wao kufunga. Wakati walioko nje ya Arafa ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, sunna muhimu mno kufunga siku ya Arafa. Wanaungana wenzao walioko wapi? Katika viwanja vya nini? Vya Arafa. Kwa maana wale wanakaa wanasimama, Na kuna kauli mbili, unasema kuanzia baada ya dhuhuri mpaka usiku ukiingia, au kuanzia alfajiri mpaka usiku kuingia, yote ni sahihi. Walioko nje ya Arafa jukumu lao wao ni kufunga saumu ya Arafa. Saumu ya Arafa itabaki inafungamanishwa moja kwa moja na siku yenyewe ya Arafa, lakini pia inafungamanishwa moja kwa moja na tukio la watu kusimama Arafa, kwa sababu pale ndipo panaitwa Arafa, yale maeneo ndio asili kabisa ya jina lenyewe la Arafa, katika maeneo ya Arafa. Wakati watu tena ni nguzo ya haji, na mtu anaotekeleza ibada ya haji asipofanya nguzo ya Arafa, yani asiposimama katika viunga vya Arafa, hija hana. Alhajju Arafa, kama Allah Mtume alivyosema alhajju Arafa, hija yenyewe ni Arafa. Bila shaka, na hata hadithi zilizokuja zinazungumza juu ya Arafa zimezungumza juu ya haya yote ambayo tunazungumza hapa. Tufunge siku ya Arafa. Baadhi ya vitabu andika at-Tasua, siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Sasa kivumbi, tarehe zinatofautiana. Sheikh, tofauti ya tarehe iwe iwevyo, jitahidi funga siku ambayo watu wanasimama katika viunga vya Arafa. Hakuna zaidi ya hapo. Hayo ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Funga ya Arafa haijatenganishwa na tukio la kusimama watu wa Arafa katika viunga vya Arafa, bali funga ya Arafa inafungamana na tukio zima la kisimamo cha mahujaji wanaosimama katika viunga vya Arafa. Kwa hiyo siku ya Arafa ni siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa, na ndio asili ya neno Arafa ni yale maeneo yenyewe ya Arafa kwa mujibu wa historia zote zinazozungumza hapa. Hata Nabii Adam alayhi salatu wasallam alikutana na Hawa katika eneo hili la viwanja vya Arafa. Ibrahim alielekezwa viwanja hivi vya Arafa, eneo hili la Arafa. Watu kufahamiana sehemu hii hii ya Arafa. Yote yanafungamanishwa na nini? Na eneo hili la Arafa. Baada ya kuzungumza hilo, tuangalie vitu vichache ambavyo vinazungumzia juu ya fadhila za Arafa, kukazia mazungumzo yetu ya nafasi ya Arafa na funga yake kwa ujumla. Anna yauma Arafa yaumun aqsama Allahu bihi. Kwanza kabisa siku ya Arafa ni siku tukufu mno, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwayo siku hiyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala adhimun fala yaqsim illa bi'adhimin. Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu mno na kamwe haapi isipokuwa ukiapia kitu au jambo ambalo pia ni tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema washahidin wa mashhud katika Suratul Buruj aya 3. Washahid tunaambiwa ni siku ya adha, siku ya kuchinja, yaumun nahr. Wa mashhud ni siku ya Arafa. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, al-yawm al-maw'ud yawm al-qiyama. Mtume anasema kufafanua Qur'an, al-yawm al-maw'ud, siku ya miadi ni siku ya kiyama. Qur'an imetaja. Wal-yawm al-mashhud yawm Arafa, na siku al-mashhud ni siku ya Arafa, shahid wa mashhud. Washahid yawm al-jum'a, na shahid ni siku ya nini? Ya Ijumaa. Allah anasema washahidin wa mashhud. Hadithi hii imepokewa na Imamu At-Tirmidhi rahimahullah wa hasanahu al-Albani, na pia ikasahihishwa na maimamu, imamu huyu ambao wa asri hii wa zama za karibuni, Imam Nasiruddin al-Albani Allahu yarhamhu. Wa yawm Arafa huwa al-watru alladhi aqsama Allahu bihi fi qawlihi. Na pia si hivyo tu, siku ya Arafa ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameiapia kwamba al-watr, siku witiri isiyogawanyika. Washaf'i walwatr. Allah anasema washaf'i walwatri, na hapa kwa shufa hesabu isiyogawanyika, walwatri, Na hesabu ya witiri. Na hapa kwa shufa hesabu inayogawanyika, walwatri, na kwa hesabu ya witiri isiyogawanyika. Qala Ibn Abbas, anazungumza Ibn Abbas rahimahullah, mfasiri mkubwa wa Qur'ani katika masahaba, anasema ash-shaf'i yaumul adha. Ash-shaf'i, siku ambayo inagawanyika ni siku ya udhuhia, ambayo ni siku ya 10. Ukiangalia ni masiku 10 yanagawanyika. Walwatri, na witiri, yaumu Arafa, ni siku ya Arafa, siku ambayo haigawanyika sababu inakuwa siku ya 9. Utaona pia jambo lingine, Arafa haiwezi kosa kwa siku ya 9, itakuwa ni siku ya 9 tu. Mahujaji wanasema siku ya 9 tu, asema siku isiyokuwa hiyo alwatri, siku ya witiri isiyogawanyika. Lakini pia tukiangalia hizo ni aya ambazo zinazungumzia juu ya Arafa ambayo imeitwa al-mashhud yawm Arafa, shahidun wa mashhud, Suratul Buruj. Suratul Fajr ikaitwa al-witr wash-shaf'i wal-watri, na kwa hesabu inayogawanyika na isiyogawanyika al-watri ni siku ambayo ya Arafa. Lakini pia tuangalie baadhi ya fadhail zilizopo katika Arafa. Tusifanye mchezo kukosa siku hii. Tusibabaishe babaishe na vitu vingi, mara Arafa inakuwa hivi, tarehe, kuna kalenda ya hivi, kuna kalenda hivi. Kwenye suala Arafa tubakie na Arafa, mingi tuendelee kufikiria. Tafsiri yake ni kwamba ukikosa siku ya Arafa, maana yake umekosa faida sio faida kubwa sana. Ukifunga siku isiyokuwa Arafa hujapata fadhila za Arafa. Ukifunga siku yako wewe. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, khairu du'a du'a yawmi Arafa. Ubora wa dua ambayo ina nafasi kubwa mno ya kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Na hadithi hii pia pokewa na Bukhari na Muslim na isahihisha Imam Albani fi kitabi Silsilatu al-Ahadith as-Sahiha. Wa qala Ibn Abd al-Barr rahimahullah, wa fi dhalika dalilu ala fadli yawm Arafa ala ghayrihi. Hadithi hii imesahihishwa na maimamu wakubwa wa hadithi wa siku za nyuma kina Bukhari na Muslim, lakini pia maimamu wa sasa wamekubali hadithi hii katika hadithi sahihi. Wa qala Ibn Abd al-Barr, na pia akasema Abdul Barri huyu rahimahullah, Allah amrehemu, wa fi dhalika dalilun, katika hili ambalo linazungumzwa Arafa ni siku ambayo dua ukiomba haina pingamizi. Dalilun ni ushahidi, ala fadli yaumi Arafa, juu ya ubora wa siku ya Arafa, ala ghairihi, dhidi ya masiku mengine yasiyokuwa ya Arafa. Manake ni khairu yaumin min ayami dunya. Ikiwa masiku 10 haya mwezi wa Dhulhijja ni masiku bora kuliko yote ya ulimwenguni yaliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, basi siku ya Arafa ndiyo kinara wao wa masiku hayo. Lakini siku ya Arafa, kathratu al-itqu minan nari fi yawmi Arafa, qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Moja katika mambo yanayoonyesha ubora wa siku ya Arafa ni kukithiri kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuachwa huru dhidi ya moto katika siku ya Arafa. Mtu alikuwa amefanya makosa, madhambi, ameasi, amefanya hili, amefanya lile, siku hii ya Arafa ashaandikiwa huyu ni wa motoni moja kwa moja. Siku ya Arafa Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi yake na anashuhudilia kwamba huyu ni mtu wa peponi na si mtu wa motoni, anaachiwa huru dhidi ya moto. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ma min yawmin akthar an yu'taqa Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmi Arafa, hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huacha watu kwa wingi sana dhidi ya moto wa Jahannam kuliko siku ya Arafa. Ya salam, siku hii sio siku ya kuwa na mzaha, ni siku ya kuitumia vyema tupate fadhila zinapatikana katika siku hii adhim, siku ya Arafa. Lakini pia mubahatullahi bi ahli Arafa ahli as-samai, qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Mubahatullah, kujisifia Allah subhanahu wa ta'ala, bi ahli Arafa, kwa watu walio katika viwanja vya Arafa siku hii, waliopo katika viwanja Ya Arafa. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza fil mala'il a'la, huko mbinguni, mbingu ya saba, katika viumbe bora ambao hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wale ambao viumbe ambao hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile alichowaamuru na wanafanya yale Allah subhanahu wa ta'ala anayowaamrisha. Anawaambia, angalieni waja wangu, kharaju min anha'i alalam au anha'i dunya, wametoka kila kona na pembe ya dunia na ulimwengu. Kwa ajili ya nini? Anauliza malaika, madha yabghun, wanataka nini? Ridha Allah, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wameacha familia zao katika maeneo yao mbalimbali, wameacha maeneo yao mazuri, makusur, majumba yao ya kifahari na mazuri. Kwa nini hapa katika viwanja vya Arafa? Wote wako katika dua, muomba Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya dhikri, wanamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, wanasoma Qur'an, wanajuliana hali wao kwa wao, mutadhallilina, wakiwa ni wanyonge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fuqaraun ila Allah, wakiwa ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fuqarau, wahitaji hawa si ajabu wengine ni mabilionea katika makazi yao, ni maraisi katika nchi zao, ni viongozi katika maofisi yao, ni watawala katika himaya zao, lakini wamekuja katika labbaik Allahumma labbaik, tumeitika Mola wetu mlezi, tumeitika. Innal hamda, kwa hakika kuhimidiwa, wa ni'mata, na neema, laka, ni zako e Allah subhanahu wa ta'ala, wal mulki, na ufalme ni wa kwako Allah, la sharika lak, huna mshirika katika neema zako, huna mshirika katika kukadiria riziki yako, huna mshirika katika ufalme wako. Allah anawaambia malaika wamekuja kufanya nini? Utaenda anasema nataka radhi zako Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema ma min yawmin inna Allaha yubahi bi ahli arafatin ahlu samaa. Inna Allaha, hakika Allah, yubahi, anajivunia, bi ahli arafatin, kwa watu waliopo katika viwanja vya Arafa, waumini hao, ahla samaa, akijivunia kuwaambia watu wa mbinguni na viumbe mbalimbali. Rawahu Ahmad wa sahahu isnaduhu al-Albani. Pia hadithi hii ni katika hadithi ambazo ni sahihi kabisa na imesahihishwa vizuri kabisa na muhaddith Sheikh Nasruddin al-Albani. Inna yawma Arafa siyamuhu yukaffiru dhunuba sanatayn. Moja katika mazaya wa fadhail na ubora unaopatikana katika siku ya Arafa, hakika kufunga siku ya Arafa, saumu yake inafuta madhambi ya miaka miwili mtawalia, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Wa hadha ma akhbarana bihi nabiyuna al-azim sallallahu alayhi wasallama bi anna siyamahu fihi ajrun adhimun wa thawabun kabir. Na haya ndiyo yale ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alitukhabarisha, nabiyina al-azim, mtume wetu nabii wetu alio mtukufu sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani ziwe juu lake, bi anna siyamahu, kwamba kufunga siku ya Arafa, fihi ajrun adhim, ndani yake kuna ujira mkubwa mno, wa thawabun kabir, na malipo makubwa sana. Hadha al-ajru wa hadha athawabu huwa maghfiratu dhunubi sanatayn. Anasema hadha al-ajr, ujira huu uliotukuka na mkubwa na thawabu hizi ambazo zimetukuka, huwa maghfiratu dhunubi sanatayn, nayo ndiyo msamaha wa kusamehewa madhambi ya miaka miwili mfululizo. Linasma sawiyan ilayhi sahib ar-risala Tumsikilize pamoja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaosema, wa huwa yaqulu, akisema siyamu yaumu Arafa, siyamu yaumi Arafa, funga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sana, nataraji kwa Allah mlezi an yukaffira, itakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi as-sanati allati qabla, madhambi ya mwaka uliokuwa uliotangulia wa kabla ya siku hiyo ya kufunga, wasanata allati ba'dahu, na madhambi ya mwezi uliokuwa baada yake. Haya, hizo ndio fadhila na ubora ambao unapatikanwa katika ibada tukufu ya Arafa, na ndiyo kijihistoria kifupi cha ibada ya Arafa. Ndugu zanguni, tushikamane na kutekeleza ibada hii. Hatujui ni ibada gani ambayo itatutia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ibada gani itakayotuepusha na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz, yeyote kati yetu ambaye ataepushwa na kutiwa katika moto wa Jahannam kisha akaingizwa peponi, faqad faz, huyu ndiye atakuwa na mafanikio yaliyokuwa yamekamilika ya milele. Wangapi tuliokuwa nao katika miaka iliyopita, min baini ahlin wa jirani, afnahumul maut wastabqaka ba'dahum fama aqraba alqasi min ad-dani. Wangapi walikuwa kabla yetu katika majirani zetu, katika ahli zetu, yani familia zetu, miongoni mwa majirani na watu wa karibu, lakini leo hatunao. Umauti umewachukua na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubakisha sisi, atuone tutafanya nini katika kutekeleza yale Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia. Ndio pale msemaji akasema, tayyib sahifataka saudai fi Rajab, ng'arisha gazeti lako jeupe, as-sauda jeusi, kitabu chako ambacho kimejaa makosa mbalimbali katika miezi hii mitukufu. Bisalihil a'mali almunjiyi min al-lahab, king'arishe kitabu chako kwa matendo mema ambayo yanakuokoa dhidi ya moto wa Jahannam. Shahrun haramun ata min ashhuril haram, miezi bora na mitukufu imekujilia miongoni mwa miezi mingi mitukufu. Idha daa Allah da'un fihi lam yakhib, kamwe mtu akiomba dua katika siku ya Arafa, idha daa Allah da'un fihi lam yakhib, mtu akiomba katika siku ya Arafa kamwe hapati hasara, haangukii patupu. Tuba li'abdin zaka fihi lahu amal, furaha iliyoje, kongole na hongera iliyoje kwa mtu ambaye atatakasa matendo yake katika masiku haya, hasa siku ya Arafa. Fakaffa fihi anil fahshai warraib, akajiepusha katika masiku haya dhidi ya alfahsha, mambo ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, warraib, mambo ambayo yana utata na hayafai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi kutekeleza ibada, na Arafa ndugu zangu ni moja tu, la thania laha wala thalitha lahu, hakuna ya tatu wala ya pili. Arafa ni moja, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hujivunia kwa waja wake kumwabudu katika viwanja vya Arafa, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huacha huru watu moto katika viwanja vya Arafa, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hujivunia kwa malaika wakiwa watu wamesimama katika viwanja vya Arafa. Na ndio siku ambayo ulimwengu wote tunafunga. Wakati huo huo walio katika viwanja vya Arafa kwa wao haitakiwi kufunga, walioko nje ya Arafa ni sunna muakkada kufunga siku ya Arafa. Masiku tisa yote haya unaweza usifunge au hasa nane, lakini usikose kufunga siku ya Arafa. Na Allah atuwezeshe tujalie tuweze kuifunga siku ya Arafa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum wa minkum.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa Kwa walimwengu.